Karibu sana kwenye Fikra Chanya, mahali unapojifunza mbinu za kisaikolojia na mindset zinazokufanya uishi maisha yenye heshima, kibali na mafanikio. Leo nataka nikuulize swali moja la moja kwa moja. Umewahi kuhisi watu wanakudharau, hawakuheshimu au hawakuchukui kwa uzito hata kidogo? Usijali, hauko peke yako. Tafiti za Harvard Business Review zinaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 61 ya watu huhisi hawaheshimiwi na wenzao au viongozi wao, na mara nyingi sababu sio makosa makubwa, bali tabia ndogo ndogo ambazo tunafanya bila kujua. Pia utafiti kutoka Tellus Mental Health Index, HRD Asia, kwa muktadha wa Singapore, ripoti inaonyesha kuwa 1 kati ya 10, asilimia 10, hawahisi kuheshimiwa na wenzao, wakati asilimia 65 walisema wanajihisi kuheshimiwa. Leo nitakushirikisha tabia tano kubwa zinazokufanya udharauliwe kimya kimya, na mbaya zaidi, unaweza usijue kama unazifanya. Ya nne ndio inawaangusha watu wengi zaidi kwa sababu inavunja mipaka yao ya heshima. Lakini kabla hatujaanza, hakikisha umesubscribe kwenye channel hii ya Fikra Chanya, bonyeza alama ya kengele na like video hii, kwa sababu kila wiki tunakuletea mbinu halisi za saikolojia na mindset kwa Kiswahili. Tabia ya kwanza, kuomba msamaha hata kama hujakosea. Watu wengi hufikiria hii ni unyenyekevu, lakini kisaikolojia huonyesha ishara ya kutokuwa na thamani binafsi. Unaposema pole, samahani, sijui nilikosea wapi, kila mara unajenga picha kuwa wewe ndiye chanzo cha makosa, hata kama sio. Matokeo yake, watu huanza kukuona dhaifu na kukuchukulia kama mtu asiye na msimamo. Badala yake, jifunze kutofautisha kati ya kuomba msamaha pale ambapo unahitajika kweli na kusimama imara pale ambapo huna kosa. Hiyo ndiyo heshima ya kweli. Tabia ya pili ni kujishusha kupita kiasi kwa lengo la kupendwa. Ni kweli unyenyekevu ni tabia nzuri, lakini pale unapokithirisha kwa kujifanya mdogo kupita kiasi, unajenga picha ya mtu asiyejiamini. Kumbuka, watu wanaheshimu wale wanaojiamini. Kama kila mara unasema mimi sina chochote, siwezi kama wao, bora niwafuate, basi unawapa ruhusa wengine wakukalie kichwani. Saikolojia inasema kujiona kidogo sana kunawafanya wengine wakuchukulie kama huna cha thamani. Siri ni hii: jishushe kwa unyenyekevu sahihi, lakini simama kwa imani thabiti juu ya kile unachojua na kile unachoweza. Tabia ya tatu ni kucheka au kuchekea kila kitu, hata kama kipo kinyume na maadili yako. Unapochekea mambo ya dhihaka, dharau au puuzuu usiendana na misingi yako, watu hukuchukulia kama mtu asiye na misimamo. Kumbuka, sio kila kitu cha kuchezewa. Kicheko cha heshima ni kizuri, lakini ukijaribu kucheka ili kila mtu akupende, matokeo yake ni kupoteza heshima na kuonekana mwepesi sana. Hii ndiyo sababu watu huanza kukudharau kimya kimya, wakiamini wewe ni mtu yes man wa kila kitu. Jenga msimamo. Usiogope kutokubaliana na jambo lisilo sahihi. Tabia ya nne ni kukosa mipaka, boundaries. Hii ndiyo tabia inayoangusha watu wengi zaidi, kutokuwa na mipaka katika mambo yako. Kisaikolojia, ukosefu wa boundaries unamaanisha unaruhusu kila mtu aingilie maisha yako, wakati, fedha, nguvu na hata hisia zako. Hali hii inawafanya watu wa kuchukulia poa, kwa sababu wanajua utasema ndio kwa kila kitu. Boundaries sio ukatili, ni njia ya kulinda heshima yako. Weka mipaka thabiti. Sema hapana pale inapobidi. Linda muda wako, linda faragha yako. Ukiwa na boundaries, unajenga muundo wa heshima ya kudumu. Watu wanaheshimu wale wanaojiheshimu kwanza. Tabia ya tano ni kuongea mambo mabaya kuhusu watu wengine ili wewe uonekane bora zaidi. Hii ni sumu ya heshima. Unapojenga heshima yako kwa kubomoa wengine, matokeo yake ni wewe mwenyewe kudharauliwa. Saikolojia ya kijamii inasema mtu anayenena mabaya kuhusu wengine mbele yako atanenewa mabaya nyuma yako. Watu hawataamini tena maneno yako kwa sababu kila mara unaonekana una negative energy.
Njia bora ya kujenga heshima ni kujijenga kwa matendo yako binafsi, sio kwa kudharau wengine. Onyesha heshima, toa credit kwa wengine na jenga jina lako kwa matendo yenye thamani. Hizo ndizo tabia tano kuu zinazokufanya udharauliwe bila kujua, na tafiti zinaonyesha kuwa wengi wetu huzifanya bila kujitambua. Kuomba msamaha bila kosa, kujishusha kupita kiasi, kuchekea kila kitu, kukosa mipaka na kuzungumza mabaya kuhusu watu wengine. Sasa, niambie kwenye comments, ni wapi kati ya hizi tabia umegundua mara nyingi unafanya bila kutambua? Kumbuka, heshima haiji kwa maneno, bali kwa tabia ndogo ndogo unazojenga kila siku. Usiruhusu makosa madogo ya kupe jina kubwa la kudharauliwa. Ikiwa video hii imekufungua macho, tafadhali like, share kwa rafiki zako na subscribe kwa channel ya Fikra Chanya, kwa sababu kila wiki tunakuletea mbinu za mindset na saikolojia za kubadilisha maisha yako. Asante kwa kutazama na kumbuka, heshima yako inaanza pale unapojiheshimu kwanza.